Hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Mzozo wa DR Congo umezidi kuwa ni mkubwa, huku rais wa Congo akiwa amekwenda kutafuta msaada wa kimataifa. Waasi wa M23 wameingia katika jiji la Bukavu, lakini na video ambazo zimechapishwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zimewaonyesha waasi hao wakiingia kwa mbwembwe, huku milindimo ya risasi ikisikika na watu wakionekana kukimbia. Ni taharuki kubwa huko Bukavu, watu wakiwa na wasiwasi mkubwa kuhofia kutokea kwa kila ambacho kimetokea katika mji wa Goma, ambapo waasi tangu walipofanya uvamizi watu zaidi ya 3,000 wameuawa. Tangu mapema asubuhi ya Ijumaa tarehe 14, milio ya risasi na milipuko pamoja na mabomu ilisikika katika kijiji cha Katana, na muda mfupi baadaye moto mkubwa wa silaha ukasikika katika kijiji cha Katana katika eneo la Walungu. Baadhi ya wakazi walijifungia majumbani mwao, wengine walikimbilia vijiji vya jirani, lakini muda mfupi baadaye M23 waliripotiwa kuuteka uwanja wa ndege wa Kavumu na inaripotiwa wakasonga mbele kuelekea Bukavu ambao ndio mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini. Moja kwa moja tuangalie kiundani taarifa hii ambapo waasi wa Kongo wameingia Bukavu baada ya kuteka uwanja wa ndege. Waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda waliingia katika mji wa Bukavu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku ya Ijumaa, kiongozi wa waasi alithibitisha kwa Reuters, huku wakazi wakiripoti kuona wanamgambo hao katika mitaa ya wilaya ya kaskazini. Mapema siku ya Ijumaa, jeshi la Kongo lilithibitisha kwamba wapiganaji wa M23 wamechukua udhibiti wa uwanja wa ndege wa Kavumba kaskazini mwa Bukavu na kwamba wanajeshi wa Kongo walikuwa wamerudi nyuma pamoja na vifaa vyao. Waasi wamekuwa wakijaribu kuelekea kusini kuelekea Bukavu tangu walipoteka mji wa Goma, mji mkubwa zaidi mashariki mwa Kongo, mwishoni mwa mwezi uliopita na kupelekea watu zaidi ya 3,000 kuuawa, lakini pia maelfu ya watu kukimbia makazi yao. Kutekwa kwa Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini, kungewakilisha upanuzi usio na kifani wa eneo chini ya udhibiti wa M23 tangu uasi wa hivi punde uanze mwaka 2022 na kutoa pigo zaidi kwa mamlaka ya Kinshasa Mashariki. Ninathibitisha kwamba tuliingia Bukavu jioni ya leo na kesho tutaendelea na operation ya kusafisha jiji, alisema Corneille Nangaa, kiongozi wa muungano wa Mto Kongo unaojumuisha waasi wa M23. Jeshi la Kongo halikujibu mara moja ombi la kutoa maoni. Wakazi wawili wa sehemu ya kaskazini ya Bukavu inayoitwa Bagira walisema wameona waasi mitaani na hakuna dalili ya mapigano. Sare zao zilikuwa tofauti, tulikuwa tumejiandaa tangu mchana kwa ajili ya kuwasili kwao. Fadiki, askari wa jeshi walikuwa wameondoka, hakukuwa na mapigano, alisema mkazi Helen ambaye alielezea kuangalia waasi wakipita kwenye dirisha lake. Hapo awali msemaji wa jeshi la Kongo Sylvain Ekenge alisema wanajeshi walirudi nyuma baada ya kukamatwa kwa uwanja wa ndege. Hakusema walikojiondoa kuelekea, lakini wanajeshi wa Kongo na Burundi walionekana wakiondoka kwenye kambi kuu ya kijeshi ya Bukavu saa hiyo wakati wa mchana. Wakazi wawili na chanzo kimoja cha Umoja wa Mataifa kilisema wanarudi nyuma ili kuzuia mapigano katika maeneo yenye watu wengi, alisema mtu mmoja anayeishi karibu na kambi hiyo. Afisa wa Kongo katika kambi hiyo ambaye hakutaka jina lake litajwe alithibitisha kuwa baadhi, lakini sio wanajeshi wote walioondoka kambini. Kuongezeka kwa aina yoyote huko Bukavu kunaweza kuzidisha hali ya kibinadamu, huku Umoja wa Mataifa ukisema Alhamisi kwamba kumekuwa na mmiminiko wa watu waliokimbia makazi yao kuelekea mji ambapo karibu watu milioni 1.3 tayari wanaishi. Lakini pia rais wa Kongo aonya juu ya vita pana zaidi. Rais wa Kongo wakati huo huo alikuwa akitafuta msaada wa kimataifa kusaidia kumaliza mzozo huo, akionya mkutano wa usalama wa Munich juu ya hatari ya vita vikubwa. Bila shaka hii inaweza kusababisha kumwagika katika kanda, alisema, akisisitiza wito wake wa kutaka Rwanda iwajibike kwa jukumu lake katika mzozo huo. Ni jukumu la jumuiya ya kimataifa kuzuia mzozo huu kuenea, Rwanda inakanusha shutuma kutoka Kongo, Umoja wa Mataifa na mataifa magharibi kwamba maelfu ya wanajeshi wake wanapigana pamoja na waasi wa M23. Inasema inajilinda dhidi ya tishio kutoka kwa wanamgambo wanaoongozwa na Wahutu ambayo inasema wanapigana pamoja na jeshi la Kongo. Mgogoro huo utakuwa ajenda kuu katika mkutano wa kila mwaka wa siku 2 wa Umoja wa Afrika mjini Addis Ababa wikendi hii. Rais wa Kongo hatahudhuria, akimtuma waziri mkuu wake kuiwakilisha Kongo, ofisi ya rais ilisema siku ya Ijumaa. Rais wa Kongo anakabiliwa na shinikizo kubwa nyumbani wakati mapigano yakipamba moto upande wa mashariki. Uwepo mkubwa zaidi wa wanajeshi pia umeenea katika wiki iliyopita katika mji mkuu wa Kinshasa, takribani kilomita 1600, maili 1000 magharibi mwa Goma, ripota wa Reuters alisema. Mjini Munich, rais wa Kongo alimshutumu rais wa zamani Joseph Kabila kwa kuegemea upande wa waasi na Rwanda katika harakati za kuyumbisha nchi hiyo. Wafadhili wa kweli wa mzozo wanajificha na mfadhili halisi wa upinzani huu ni mtangulizi wangu Joseph Kabila. Barbara Nzimbi, mshauri wa mawasiliano wa Kabila, alisema, na kanusha kabisa shutuma hizi, lakini hiyo ni sera ya bwana rais wa Kongo Felix kutafuta mbuzi wa kafara badala ya kutoa suluhu. Hii ni taarifa kubwa kama nilivyokuambia, waasi hawa wa M23 tayari wameingia Bukavu, na katika video ambazo zimechapishwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zimewaonyesha wakazi wakikimbia na hali ikizidi kuwa mbaya zaidi, watu wakihofia zaidi maisha yao kutokana na kile ambacho kimetokea katika mji wa Goma. Kwa hali hii ni kwamba waasi wa M23 wanazidi kutanuka, lakini pia kukimbia kwa majeshi ya Kongo pamoja na majeshi ya Burundi ambayo kwa pamoja yamekuwa hapo, wanajeshi wa Burundi wakisaidia wanajeshi wa Kongo kupambana na waasi. Ni wazi ya kwamba M23 wana nguvu kubwa zaidi kulingana na viongozi wa ndani na mashirika ya kiraia yote yamethibitisha waasi hao kuingia katika mji wa Bukavu. Hii ni hatua mpya katika mapigano yao ya muda mrefu dhidi ya majeshi ya serikali. Waasi wa M23 waliingia katika maeneo ya Kazingu na Bagira mjini humo na walikuwa wakiwa wanaelekea katikati mwa mji wa Bukavu wenye takriban watu 1,300,000. Lakini makamu wa rais wa mashirika ya kiraia katika jimbo la Kivu Kusini ambaye aliripoti milio ya risasi katika baadhi ya sehemu za mji anasema kwamba hali hii itaathiri zaidi wakazi wa Bukavu endapo waasi hao wasipodhibitiwa mapema, na tunaweza tukashuhudia vifo zaidi. Lakini pia kwa upande mmoja ama nyingine, unaweza kusema kwamba mafanikio haya ambayo M23 wanayapata ni aibu kwa jumuiya zote za kimataifa zinazoiunga mkono Kongo. Rais wa Kongo na jeshi lake wanatia huruma. Hii inasikitisha mno. Bila msaada wa dhati kwa jumuiya za kimataifa na mikakati yenye tija na hatua thabiti, hawa M23 na muungano wa vikundi vya waasi watarudia walichokifanya miaka ya 1990 kuangusha serikali, japo sio jambo rahisi. Chochote kinaweza kikatokea na mengi zaidi tutazidi kukuhabarisha hapa kinachoendelea huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.